Karibu katika chaneli ya Ben Kukufarm ili kupata dondoo za kilimo pamoja na ufugaji. Lengo ni kukuza kipato katika familia. Kama mara kwanza kupitia katika chaneli hii, gusa neno subscribe hapo, then gusa kengele. Je, unajua majani ya kijani ya aina mbalimbali huwa yana msaada sana kwa mifugo? Kama ulikuwa hujui, leo nakuibia siri kidogo. Sisi hapa tuna kashamba kadogo ka Chinese. Lengo la hii Chinese ni kulisha kuku, kwamba kipindi cha kiangazi huwa mara nyingi majani yenye rangi ya kijani au majani mabichi huwa sehemu nyingi hayapatikani. Hivyo kama wewe ni mfugaji wa kuku, ili kupunguza gharama katika yale matumizi ya vitamini za dukani, unaweza ukawa na kaeneo kako kidogo ukalima Chinese ili uwe unawapatia kuku wako wao wanakula Chinese kwa ajili ya kujiongezea vitamini mwilini. Kumbuka, majani au mboga za majani kuku anapokula huwa anapata vinilishe muhimu ambavyo vinasaidia kubusti kinga za mwili wa kuku ili mwili wa kuku uweze kupambana na magonjwa ikiwemo Chinese. Chinese ina vitamini mbalimbali ambazo zina msaada sana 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 katika kuku. Hivyo ni vizuri ukawa unapendelea sana sana kuwapatia kuku wako mboga mboga hizi ambazo zitasaidia kuimarisha kinga ya mwili wa kuku ili aweze kupambana na vimelea vinavyoweza sababisha magonjwa. Mfano hii hapa ni Chinese. Matumizi yake katika kuku huwa unaichuma hii Chinese then unaifunga inakuwa inabembea. Kuku watakuwa wakirukia wakidonoa wakati wa mchana. Hii itapelekea kuku wako wasipate ule ugonjwa wa kuvimba macho. Ushawahi kuona kuku amevimba macho, hana mafua lakini amevimba macho? Mara nyingi huwa ni upungufu wa vitamini A. Hivyo kama kuku watakula sana majani au hizi mboga za kijani hizi, upungufu wa vitamini A utakuwa haupo na hayo magonjwa ya kuvimba macho ambayo sio mafua yatakuwa hayapatikani kabisa katika mifugo wako. Ila kama utakuwa hutumii majani haya katika kutibu kuku wako tatizo la ukosefu wa vitamini, basi hakikisha unatumia vitamini za dukani. Kama mara kwanza kupitia katika channel ya Ben Kukufarm, gusa neno subscribe inaonekana chini ya video hii, kisha gusa kengele itakayojitokeza na umalizie neno all. Hii itakusaidia kupata video zote ambazo tutakuwa tunaweka katika channel hii. Pia ukitaka kuangalia video zinazofuata, gusa picha hizo zinazoonekana kushoto au kulia, then utaangalia video hiyo na kujifunza zaidi. Asante.